Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Maguruwe, mkurugenzi wa FASDO mwanangu Chande Teddy Van na Bora, Peter Silo mwanangu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, Mheshimiwa diwani mwanangu wa Kurui, wilaya yangu ya kazi Kisarawe, lakini mimi kule pia ni nyumbani, nina shamba nimejenga. Afisa maendeleo ya jamii ya kata, katibu wetu wa jumuiya ya wazazi tawi hili la Maguruwe, walimu wetu, vijana wetu mliohitimu mafunzo leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Huyu mkurugenzi ni balozi wetu wa shina wa CCM, na hili alilolianzisha hili ni jambo zuri, lakini sasa wanafunzi sisi tunaosoma kwenye chuo hiki, inapotoka hiyo salamu ya Chama cha Mapinduzi, jitahidi basi uitikie hata kama hutaki. Tumeelewana eh? Manake mwezeshaji wenu aliyowawezesha mpaka leo tunapewa vyeti ni kiongozi tayari wa Chama cha Mapinduzi. Sasa usikipende chama, penda chuo chake, uitikie salamu yetu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Umeona eh? Nimefurahi sana. Ndugu mkurugenzi na viongozi wenzangu wote tulioshiriki hapa, awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliotujalia sisi sote kuweza kukutana katika shughuli hii adhimu muhimu kwa siku ya leo. Lakini nichukue nafasi hii pia kupongeza shirika linaitwa FASDO na wanachuo wote waliohitimu katika mafunzo ya ushonaji ambao leo tunatarajia kufanya kazi ya kuwapa vyeti vya uhitimu. Mkurugenzi pamoja na wenzio hongereni sana, lakini wanachuo pia hongereni sana sana sana. Serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na rais wetu mpendwa mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, haya yanayofanyika hapa mkurugenzi, ndio mambo ambayo serikali yetu inayahimiza kila kukicha, kila siku. Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza watu waweze kujielimisha, lakini kwa ajili ya kuweza kujiajiri. Kitendo hiki kilichofanywa na FASDO kinatupelekea sisi wote kwenda kujiajiri. Lakini hata kama Mungu amekujalia umepata ajira, lakini kipaumbele chako kutokana na utaalamu na ujuzi ulioupata, tulenge katika kujiajiri. Ndio maana mimi nimewapongeza sana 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 kwa kitendo mlichokifanya. Wenzangu wamesema sana, lakini mimi nirudie kusema, vijana nyinyi mliohitimu mafunzo haya leo mnahitaji pongezi kubwa sana. Pia kila mmoja wenu Kwa umri wenu mpaka mtu aende akatoke nyumbani akakae chuo miezi mingapi, mkurugenzi? Mwaka mzima mnajifunza, hatimaye leo mmefaulu, mnapata vyeti. Kwa watoto wa kike kama nyinyi lazima tuwapongeze. Ni wachache sana akimaliza shule. Tena mtu mwingine akifika la saba kamaliza, bahati nzuri hakuendelea, anaona ndio keshamaliza. Yuko mwingine kafika form 4, bahati mbaya, bahati nzuri hakuendelea, anaona keshamaliza. Ni kazi za mitaani sasa. Lakini nyinyi mmesema hapana, tutamuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu kwa kujifunza, hatimaye tuangalie nini cha kufanya baadaye, badala ya kuzubaa mitaani. Mkurugenzi pamoja na viongozi wenzangu, mimi kama Chama cha Mapinduzi nimefurahishwa sana na programu hii. Chande, nikupongeze, umefanya jambo jema la kuwakusanya mabinti hawa na kuwa nao katika kuwawezesha kupata elimu ya kuweza kujitegemea. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ndani ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tuko tayari kuunga mkono jitihada za FASDO kuhakikisha malengo mliokusudia yanafika. FASDO oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nachokiomba mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mama maendeleo wetu ya jamii kata ya Tandika, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tuwashike mkono FASDO. Hawa leo wamehitimu, lakini tunachotakiwa kujua sisi kama Chama cha Mapinduzi, hawa wakitoka hapa wanakwenda wapi? Huko wanakokwenda wanaenda kufanya nini? Je, utaalamu na ujuzi waliopata watakwenda kufanyia kazi? Ndio jukumu letu sisi Chama cha Mapinduzi. Tukishajua hilo, hawa tutawasaidia kupitia serikali, kupitia maendeleo ya jamii. Kama alivyosema afisa maendeleo ya jamii, wakipata maelekezo mazuri, wakijiunga kwenye vikundi, serikali iko tayari kuwapa cherehani kwa mikopo. Wakijiunga watano, serikali ikiwapa cherehani 4, si tayari hao wameshajiwezesha? Uongo kweli? Kweli. Kama Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, tunayo maeneo yetu ya CCM ambayo ofisi zipo, lakini maeneo pia yapo hayatumiki. Vikundi hivi vya watoto hawa ambao leo wamehitimu, tukiamua kupata maeneo yetu ya Chama cha Mapinduzi, kaeni hapa na verehani vyenu mfanye kazi. Hawa wataimba wimbo wa CCM, hawataimba wimbo wa CCM? CCM oye! Tunaingia 24, tunaingia 25. 24 tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali za mitaa tayari tumeshawaelewa, tumeshawajua, tumeshawaona, tumewasaidia kuwaandaa kwa ajili ya mikopo itakayotolewa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tumewasaidia kupata maeneo ya kufanyia shughuli zao. Hivi 24 mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakayesimamishwa na CCM, hawa hawatampa kura, watampa kura. Nini? Chama cha Mapinduzi kimeonyesha kufanya nini? Kuwasaidia. Lakini katika mazingira hayo hayo, mama maendeleo ya jamii, umewawezesha vijana hawa kupata mikopo, kupata maeneo ya kufanyia shughuli zao. 2025 tunamtaka mwanamke mwenzetu, mama Tanzania hii kwa mara ya kwanza inaongozwa na rais mwanamke ambaye ni nani? Semeni nisikie. Mimi napiga debe mpate mikopo alafu mnaniangusha. Rais wa Tanzania ni nani? Dr. Samia oye! Tumewasaidia hawa.
25 tunawaendea majumbani kwao au kwenye maeneo ambayo tayari tumeshawaandaa. Tunaenda kumwombea kura rais wetu mpendwa. Watatoa watoi? Watampa kura hawampi? Kwa hiyo tujizatiti. Mwenyekiti, nimefanya kasemi aka ni kasemina, ni speech lakini ni semina ya jinsi gani ya kuhakikisha makundi haya tunayoyaandaa, kwa sababu mkurugenzi aliyoandaa ni mwenyekiti wetu wa shina. Kwa hiyo kupitia kwa mkurugenzi huyu tunakwenda kuwasaidia hawa.